Mwezi na mikesha tulizunguka jambo na kuomba hapa juu. Meza ya Bwana katika Biblia imeandikwa katika Mathayo sura 26 mstari wa 26. Bwana Yesu siku ile kabla haja kwenda kusulubishwa alikula chakula cha mwisho, na kwenye chakula kile Yesu alishirikisha wanafunzi wake meza ya nini? Meza ya Bwana, na akawaambia wafanye hivyo kama ukumbusho wake. Kila tufanyapo, tulapo mwili, tunakumbuka habari ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kila tunapofanya. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23, 24, 25, 26 na 27. Paulo pia anazungumzia habari ya meza ya Bwana na ilifanyika katika kanisa na ikaendelea kufanyika. Wanafunzi wa Bwana wetu walifanya, na wakati mwingine walifanya kwa kweli kila walipokutanika, kila walipokuwa wakifanya ibada, iwe ni Ijumaa, iwe ni Jumatano, iwe ni Jumapili, meza ya Bwana, meza ya Bwana. Na wenzetu ilifika mahali kwa sio meza ya Bwana tu, walifika mahala kukawa na chakula pia. Kunakuwa na meza ya Bwana, kunakuwa na chakula. Na mara pengine mara Paulo alichukia akakemea ulafi, maana chakula chenyewe wakati mwingine kila mshirika anapika nyumbani anakuja nacho. Tukiwa kanisani tunashiriki meza ya Bwana, alafu tunashiriki chakula ambacho umepika. Unajua siku hizi hata hapo mnaona kama tunachelewa, lakini wenzetu kanisa la kwanza na hata makanisa wazee wetu, ibada walikuwa wanamaliza saa 12 jioni Jumapili, tangu asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo kuna kipindi pia kanisa walikuwa wanaambizana tunakwenda na nini? Na chakula. Kwa hiyo unabebea watoto wako chakula, unabeba chakula cha watu kula, unakula wewe na wenzako kanisani, na mwenyewe na jirani yako na amepika, wote tunaita tunafanya nini? Tunakula. Sasa kwenye kula mle kanisani kuna wengine wanahudhuria ibada kwa sababu kuna nini? Kuna msosi. Wanakuja tu kanisani, lakini kilichowaleta ni msosi. Paulo mara pengine akachukia, akamwambia jamani, pigeni msosi nyumbani, hapa tukikutana iwe ni ibada na ushirika, meza ya Bwana. Maana wengine mnakuja hata ni mmelewa, walikuwa wanakuja hata watu wamelewa. Nafika masuala ya nani, mtu anabewa, kumbe amepiga ndani yake kule mtaani, alafu anakuja huku anaangalia poti gani, bakuli gani lina nyama nzuri nzuri. Na ule wake andaje, lete hapa mama Viki, lete hiyo, lete sogeza, anachukua apige yeye. Sasa nafika kanisani kama kuna kavurugu fulani, kukawa kama kuna kashughuli fulani na chakula. Jamani, kwenye msosi kuna mambo mengi. Mwambie wenzako kwenye msosi kuna mengi. Kwenye msosi kuna namna mbalimbali. Kule kwetu bwana, mimi nimekulia kwenye familia ya watu wengi wengi. Kule kwetu kuna wakati sasa wanaopika chakula ni viungo watu mbalimbali. Yaani kuna mama zetu pale, kuna mashemeji, sisi tunakula watu wa msomo. Tunaweza tukala hata watu wanaume tuko kama 12, 13 tuko pale. Kwa hiyo imeletwa misosi, huyu kapika, huyu kaleta, huyu kaleta. Sasa mwenzako anaweza kaanza huku, akachukua ugali pa pa, afu akala, afu sasa waza vipi vipi? Si ameweka chumvi nyingi au pilipili kali. Kwa nini? Kumbe jamaa anapiga hiyo alafu anamwambia mwenzake, kumbe amejua hii amepiga, anaona hapa huku kuna vitu. Kuna vitu huku.
Sasa amewazuga kwamba kuna pilipili. Sasa mnakuwa mkajali kale kabakuli, kumbe ameshamkonyeza mwenzake. Sasa unashangaa ile baada iwekwe pembeni na chumvi au pilipili, mbona imeisha ya kwanza? Kumbe majamaa waisha. Hii michezo kwenye misosi kanisani pia ilikuweko, vurugu mbalimbali kanisani kwenye maeneo mambo ya nini ya misosi. Ikafika mwanzo wanasema hapana, tukija kanisani iwe ni ibada na meza ya Bwana tu, mambo ya misosi mkule wapi? Mle nyumbani. Ndio akapungua pungua, lakini ingekuwa mpaka leo tungekuwa tunakuja na makande yetu na maubwabwa yetu na maparage yetu, tunakuja nayo wapi? Hapa hatoki mtu mpaka saa 12. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kula nyumbani unaona kunatufaisha, tunatoka saa 6, tunatoka saa 7, matumbo haya yanatuaisha kwenda wapi? Nyumbani. Utaratibu ulivurugika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa meza ya Bwana ni ibada kamili, ni tukio lenye baraka, ni tukio lenye kila kitu, lina uponyaji, lina mtu kuhudumiwa kimwili na kiroho. Meza ya Bwana. Na kwenye kushiriki meza ya Bwana, hata siku kwenye fundisho letu la TG, huwa hata hatuhitaji tukuwekee mikono, unashiriki tu meza ya Bwana yenyewe imejitosheleza, ina kila kitu. Utakutana na uponyaji humo, utakutana na muujiza humo, utakutana na baraka yako humo, utakutana na kila kitu kwenye meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba usimame. Naomba mchungaji utachukua Biblia na mchungaji Isaac utachukua Biblia pia. Twende pamoja katika Wakorintho wa kwanza sura ya 11. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya baraka zako. Tunapoingia Bwana katika tendo hili na ibada hii maalum ya ushiriki wa meza ya Bwana, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, ni wewe ambaye Baba uliyejitoa uhai wako na ukasema, Bwana, jambo hili lifanyike kama ukumbusho. Bwana, kanisa lako, watoto wako, watumishi wako, tunaposhiriki ibada hii Bwana ukatubariki. Bariki kila mmoja, gusa watu wako, aliye na ugonjwa akapone, aliye na matatizo mbalimbali yakamwachie, aliye na huzuni, aliye na maumivu, aliye na majanga mbalimbali, Bwana aulapo mwili wako na kinywapo kikombe hiki, Bwana aitangaza tena mauti yako, nayo mauti yako haikufanya kosa, bali ilikuja kwa ajili ya ukombozi, ilikuja kwa ajili ya wokovu, ilikuja kwa ajili ya msamaha, ilikuja kwa ajili ya miujiza, ilikuja kwa ajili ya ishara. Ninaomba Bwana kanisa lako ukatubariki kwa tukio hili na tendo hili kwa utukufu wako, tunaomba na kuamini, amen, amen. Naomba mtasogea, watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wanaoshiriki meza ya Bwana ni watu wazima ambao wameokoka. Kama haujaokoka hautashiriki meza ya Bwana. Lakini pia kama ni mtoto hautashiriki meza ya Bwana. Kama umetengwa pia, umefanya dhambi, kanisa limekutenga, hautashiriki meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama umeokoka na ni mtu mzima, uwe umebatizwa au haujabatizwa, unaruhusiwa kushiriki meza ya Bwana. Unaruhusiwa kushiriki meza ya Bwana. Ila kama umeokoka na una jambo liko moyo, labda una mke, una wake wawili, Uko kwenye ndoa ya mtu, umekutana na wake wawili na wewe umejichomeka pale, moyoni mwako na hatia, unaruhusiwa kuto kushiriki meza ya Bwana. Lakini ukiwa umeokoka na unashuhudiwa na Mungu ushiriki meza ya Bwana, karibu kushiriki meza ya Bwana. Naomba waimbaji wawili, chukua maiki na watu wote sasa tusogee mbele. Naomba tusogee mbele. Tusogee mbele watu wote, tusogee mbele. Tuangalie huku madhabahuni, tujipange vizuri mistari miwili mitatu. Kama viti virudi nyuma sawa. Tujipange vizuri mistari miwili mitatu. Hata nyinyi mnaoimba angalieni huku mbele. Kaeni kwenye mstari, angalieni huku mbele. Kijito cha utakaso. Au nina haja nawe, namba 11. Nina haja nawe.
Sasa hawezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo vivyo kila saa, niwezeshe Mungu nakujia, nakujia Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo vivyo kila saa, niwezeshe Mungu nakujia, nakujia, nina haja nawe, kaa nami na maonjo na maonjo hayaumi hayau. O Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo vivyo kila saa, niwezeshe nakujia, nakujia, nina haja nawe.
Amen, amen, amen. Naomba msogee kidogo. Kidogo. Kuwepo na nafasi, kuwepo na nafasi. Naomba sogea. Mistari iko mingapi? Mitatu, miwili. Mitatu. Naomba tukae mistari miwili, tunatosha kaa miwili. Huu wakati uishe. Huu wakati uishe, tukae mistari miwili. Kuwe na nafasi ya kupita. Nionapo amani
Kama shwari nionapo shida, kwa mambo yote umenijulia, ni salama, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama, salama rohoni, ni salama, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama, salama rohoni, ni salama, ni salama rohoni mwangu.
Amen. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliwapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu siku ile alitolewa, alitwaa mkate, Naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na hivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Naomba mtumishi wa Bwana, naomba sasa utuhudumie. Naomba tuchukue mkate. Kuna mashemasi wa kuwasaidia wachungaji. Leo mtahudumiwa na wachungaji. Basi baki, lakini kwa sababu kwa wachache mtahudumiwa na wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Naye kisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Naomba mchungaji tuomba kwa ajili ya mkate.
Baba Mungu, asante kwa ajili ya wakati huu, juu ya mkate huu na mwili huu tunaposhiriki, tunahitaji mtembeleo wako wa kiungu kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Na baada ya kuchukua mwili ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kwa kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Karibu kwa maombi.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya kikombe hiki ambacho kimesimama hapa kuwakilisha damu yako Yesu Kristo inayonena mema na kufungua watu na kuponya watu. Nami naiweka wakfu damu yako ikatumike na nguvu zako katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Naomba sasa mchungaji atapita, utachukua mkate mmoja alafu utasubiri maelekezo, utafuata nyuma na utachukua kikombe pia, endelea kusubiri. Salama.
Ni salama, ni salama rohoni mwangu.
Ukisha endelea kusubiri,
Salama, salama, salama rohoni. Ni salama, ni salama rohoni mwangu. Ingawa, ingawa shetani atanitesa, nitajipa, nitajipa moyo kwa yeye Kristo, Kristo ameona unyonge wangu, amekufa, amekufa kwa roho yangu.
endelea kusubiri, kisha chukua. Amen. Ukishachukua endelea kusubiri.
Salama, salama, salama roho ni salama, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, kwa kuwa ni salama rohoni mwangu.
Amen. Kabla hatujashiriki, na ufunika macho yako, inamisha kichwa chako, mtafakari Yesu ambaye alitoa mwili kwa ajili yako, kwa ajili yetu. Yamkini na sababu zinazokusumbua katika maisha yako kwa imani hiyo Kristo. Yamkini kuna mambo ambayo ni magumu kwako na yanakushinda. Kwa Kwa dakika moja, kwa nusu dakika, mwambie Yesu, nisaidie naposhiriki mwili wako na damu yako, nikutane na ukombozi. Hebu nena na Mungu. Amen. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Naomba sasa tushiriki mkate pamoja na mwili. Unaweza ukashiriki. Karibu. Baada ya kushiriki, unaruhusiwa kwenda mbele za Bwana, unaruhusiwa kuomba, kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu nakushukuru, mwambie Mungu nakushukuru, mwambie asante, ulitoa mwili kwa ajili yangu. Mwambie Mungu nakushukuru. Paza sauti yako, unaruhusiwa sasa, katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Ni wewe mwamba wa kila kitu, ni wewe mfalme wa falme, Mungu mwenye uweza, katika jina la Yesu. Baba, tunasema asante, asante Bwana, sababu ulitoa mwili wako, ulitoa uhai wako kwa ajili yangu, kwa ajili yetu. Yesu Bwana, hakuna kama wewe, hakuna mwingine Bwana kama wewe. Ni wewe peke yako, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako. Unastahili Bwana, unastahili Baba. Tunakumbuka msalaba wako, tunakumbuka Bwana mauti yako, tunakumbuka Bwana kwa jinsi ambavyo Baba ulijitoa, ulijitoa, ulijitoa mikononi pako, tunanyenyekea mbele zako Yesu Kristo, Bwana usiyeshindwa, Bwana mwenye uweza. Watu wako hawa, kanisa lako hili, kanisa lako hili, watoto wako hawa Bwana, kwa tendo hili la imani, waulapo mwili huu, washirikipo kikombe hiki, Yehova ile, Yehova Shama, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ukawajaze kila baraka, ukawajaze kila neema katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Ni wewe pekee mwenye uweza, mwenye nguvu, ni wewe pekee katika jina la Yesu. Hakuna mwingine aliye kama wewe.
Kwako nitajificha, maji hayo ya damu yaliyotoka mbinguni,
Unifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria nijapofanya bidii, Biblia nikiwiana